Wakizungumza katika majengo ya bunge hii leo, wabunge walioongozwa na mbunge wa Suba Kusini Caroli Omondi wamesema changamoto za kiuchumi zinaweza kusuluhishwa kwa njia ya mazungumzo na wala sio maandamano.
It is time to have a national economic dialogue to find solutions to our collective economic challenges. Let our political competition be at the level of competing economic ideas.
Wanasema japo ni kikatiba kwa wananchi kufanya maandamano, hilo linapaswa kushughulikiwa kikatiba.
We therefore wish to encourage all Kenyans who wish to participate in the demonstrations planned for next week to do so peacefully and in a manner that strengthens democratic rule and does not encourage anarchy and breakdown of law and order.
Wabunge Gideon Ochanda wa Bondo, Mark Nyamita wa Uriri, Paul Obuor wa Rongo, Elisha Odhiambo wa Gem na Felix Oduor maarufu Jalang'o wa Lang'ata pamoja na seneta wa Kisumu Tom Ojienda ambao wote ni wa ODM hawatashiriki maandamano.
Karibuni sana.
Hayo yakijiri, aliyekuwa mgombea urais wa chama cha Jenga Mkenya Reuben Kigame amesema chama chake kitashiriki maandamano ya Jumatatu.
Sisi tutaungana kama Jenga Mkenya na maandamano ambayo yameitishwa, sio kwa sababu ya kisiasa ama jinsi ambavyo Azimio walikosa kuingia uongozini, ila tutaungana nao kwa sababu wanazua hoja ambazo zinamgusa mwananchi wa kawaida.
Na mjini Busia, shughuli zilikatizwa leo baada ya mbunge wa Matayos Geoffrey Odanga kuongoza wafuasi wa Azimio la Umoja kwa maandamano ya amani. Waandamanaji wanalalamikia kupanda kwa gharama ya maisha.
Hii ni kilio ya hii sufuria jameni.
Sisi Western ni watu ya unga, na unga siku hizi ni shilingi 210.
Punda amechoka, tunasema imetosha.
Dan Kaburu, K24, Nairobi.